Natamani pia nishare na wewe ujumbe huu ambao jioni ya leo natamani ni kwambie kwamba tupo katika siku za mwisho, na kama ni siku za mwisho basi lazima tuwe macho. Tuwe macho kwa maana ya kwamba yote tunayofanya yawe ni maandalizi ya unyakuo katika maisha yetu. Maisha yetu, huduma zetu, Ukristo wetu, kila unachokifanya kiwe ni maandalizi ya unyakuo. Imani yako iwe katika Kristo, isiyo kwa mtu yeyote, isiyo kwa mchungaji, isiyo kwa mwenyekiti wako wa chama, isiyo kwa nani, isiyo kwa mtu yeyote, isiyo kwa nabii, isiyo kwa mtume, isiyo kwa kiongozi wako wa dini au mtu. Iwe kwa Kristo Yesu ambaye amekuokoa. Yeye tu, weka imani yake kwako. Mwamini Kristo, mpende Kristo, mwishie Kristo. Kuwa tayari kwa ajili ya Kristo wakati wote. Usiwe tayari kwa ajili ya nabii, usiwe tayari kwa ajili ya mchungaji, usiwe tayari kwa ajili ya kiongozi wa dini, usiwe tayari kwa ajili ya mzee wa kanisa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba katika mazingira yote ambayo utakuwepo wewe, yawe mazingira ambayo watu wanakujua hawakujui, imarisha mahusiano yako na Kristo. Imarisha mahusiano yako na Kristo. Imarisha mahusiano yako na Kristo. Huduma unayoifanya isikufanye ukajiona kama umemaliza. Wanafunzi wa Yesu walipoenda kufanya huduma, Yesu alivyowagawa waende, na walienda wakarudi wakasema walifurahi kwa sababu waliona mapepo yanawatii. Yesu akasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Msifurahi kwa sababu mapepo na majina yanawatii. No, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ikimaanisha kwamba unaweza ukafanya vitu vyote lakini bado jina lako likawa halijaandikwa mbinguni. Je, inakuwaje kama utakuwa unafanya kila kitu na jina lako limeandikwa mbinguni? Matendo ya siri unayofanya Mungu anayajua, tabia zako unazozifanya Mungu anazijua. Hakuna kitu ambacho Mungu atamficha. Yeye atahukumu kwa haki siku hiyo. Imarisha maisha yako, imarisha mahusiano yako na Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Mungu akubariki sana.